Simba kwa sasa ni klabu ambayo inatengeneza historia ya kipekee kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Ebana, soka ni uwekezaji. Kunako uwanja wa Bunju Complex kila kitu karibia kinaelekea dakika za mwishoni kabisa. Kama mpira ni dakika 90 basi tuko dakika 88. Uwanja wa Bunju Complex ambao ulitembelewa na viongozi wa Simba hivi karibuni, alianza na kocha wa timu hiyo Patrick Aussems, ambako alitembelea kuweza kuona maendeleo ya uwanja huo ambao utaanza kutumika kama zoezi na timu yake, lakini pia akatembelea mwekezaji mkuu wa timu hiyo, namzungumzia Mohamed Dewji. Baadaye akatembelea CEO mpya Senzo Masingiza kutokea Afrika ya Kusini, naye akatoa maelekezo yake kuhusiana na kukamilika kwa uwanja huo, ambako wote maelekezo aliyotoa ilikuwa ni kukamilika Oktoba hii. Lakini namna muonekano wa uwanja wa nyasi asilia ambao ni wazi mazoezi ya klabu ya Simba unavyoonekana huko Bunju, Dar es Salaam, ambako uwanja huu utakuwa ukitumika na Simba Sports Club kuelekea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na Simba wenyewe akidai kwamba hata mzunguko wa pili haufiki kabla ya kuanza kuutumia. Simba wanakabiliwa na michezo kadhaa ukiwemo mchezo dhidi ya Azam Football Club, ambako kabla ya hapo wanadai kwamba watacheza michezo ya kirafiki. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Mashujaa Football Club, baada ya hapo watasafiri kuelekea kule Burundi kucheza na timu ya Eagle Nord, ambako baada ya hapo watarejea Tanzania kucheza na Azam Football Club kabla ya kuelekea kule Namfua kucheza na Singida United, lakini pia kuwafuata Mwadui kunako mwezi Oktoba. Ratiba itakuwa imekamilika. Kunako uwanja wa Bunju, Simba wenyewe wamekuwa wakitaja kwamba wamekuwa wakitumia zaidi ya milioni 54 kila mwaka katika masuala ya ukodishaji wa uwanja kila wanapotua kwenye mkoa wowote, lakini pia wanapokuwa Dar es Salaam, nazungumzia uwanja wa Boko Veterans, lakini pia Gymkhana ambako wamekuwa wakifanyia mazoezi na kuweza kulipia kitu ambacho kimeweka gharimu kwa mwaka mzima kutoa zaidi ya milioni 54, kitu ambacho wamekiona sio sahihi. Kama wana uwanja wao wa Bunju na tayari umeshakamilika, basi kila kitu kitahamishiwa humo na mazoezi yatakuwa yakifanyika. Ikumbukwe uwanja huo utakuwa ni uwanja wa nyasi asilia, lakini pia wana uwanja wa nyasi bandia ambazo tayari pia ziko nchini na zimeshaanza kutandazwa kunako dimba hilo pembeni kidogo ya dimba la nyasi asilia. Lakini pia bila hapo watakuwa na hostel hapo hapo za wachezaji, kwa maana kwamba kila kitu kitakuwa kinamalizikia Bunju Complex, ambako Simba yatakuwa kama makao makuu ya mazoezi yao, na watakuwa wakitokea hapo kwenye michezo yote ya Dar es Salaam, lakini michezo yote ya mikoani watakuwa wakijiandalia hapo na kuweza kuondokea hapo kuelekea kunako michezo hiyo. Simba Sports Club, kazi hiyo imeanza mwaka huu na ratiba kila kitu kinakamilika mwaka huu, ambako mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji amezungumza na kusema kwamba kila kitu ambacho kimepangwa kufanyika ndani ya mwaka huu lazima kikamilike, kwani ni mrengo wa klabu kuweza kuwa na uwanja wake, na Simba ni klabu kubwa haswa iliyoanzishwa mwaka 1936, kitu ambacho ni aibu kubwa kwa timu hiyo kukosa hata uwanja wa mazoezi, na kwa miaka takriban 80 kadhaa ambayo imepita tangu klabu hiyo kuweza kuanzishwa na kuwa na maendeleo ya kwake binafsi. Mimi ni Kevin Novatin, kukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai, tukiwa tumezungumzia kuhusiana na muonekano na namna ya muonekano wa uwanja wa nyasi asilia ambao ni wa mazoezi kama ulivyoweza kuona kwenye picha wa Simba wanavyoonekana huko Bunju Complex jijini Dar es Salaam. Naamini pia unayo maoni yako kuhusiana na hilo, karibu uweze kuacha maoni yako na baada ya hapo nitayasoma tu pale ambako wakati utaruhusu, lakini pia hakikisha unabonyeza maandishi mekundu yaliyo subscribe, kwa maana kwamba kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo utakuwa ni sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV.